Mchome, shabiki wa klabu bingwa, shabiki wa mechi kubwa, Young Africans imefungwa leo hapa. Kupitia Instagram yako umeandika hivyo, lakini wewe ni shabiki wa Simba, lakini umeumizwa na matokeo haya. Shida ni nini?
Yaani sio kufungwa, Yanga kashenyetwa.
Kashenyetwa.
Shenyetwa bana. Unajua kilichowaponza Yanga ni kuruhusu jana Simba wafanye mazoezi hapa.
Hicho ndo kilichowaponza.
Yaani wale watu ni wabaya wabaya vibaya mno. Alafu baada ya kufanya mazoezi hata wakuja kukagua uwanja.
Maana halisi ya ubaya ubwela.
Ubaya bwela. Wale wa Simba jana wameroga. Hii sio Yanga hii imerogwa.
Sasa Mchome, kama kulogwa si imerogwa kwenye mechi tatu.
Eh? Wameroga kwenye magoli. Yanga kimataifa sio kwenye ligi, kwenye ligi kwa hajatimia leo vipi? Wale Simba washirikina.
Nyie sasa hao.
Sisi washirikina vibaya mno. Yanga huyu karogwa.
Mchome,
Kwanza kwa nini waliruhusiwa akaja kufanya mazoezi? So angesubiri Yanga akamaliza mechi yake, Simba ndo akaja kufanya mazoezi. Hairuhusiwi. Siku zote soko nafanyaga huko sio Bunju Arena sio wapi. Ni kwaje jana warudi huko? Wameroga.
hichi ni kipindi cha wewe kufurahi, lakini unaoneshwa kama umeumia kwa sababu ya Young Africans kupoteza.
Yaani timu kubwa ikifungwa, ukifurahi wewe ni mshabiki wa timu dhaifu. Unanisikiliza? Mimi sio shabiki wa timu dhaifu. Mimi naamini timu yangu ni kubwa na hata Simba ikifungwa nitaumia pia. Maneno alafu pili, Yanga ni from Tanzania. Imana imefungwa timu ya Watanzania. Wewe fikiri Watanzania wangapi wameumia? Mimi ni nani nifurahie? Kufurahia maumivu ya mwenzako ni uchawi. Eh? Roho mbaya tu zimewajia watu.
Mchome Mapovu, wapo baadhi ya mashabiki wa Young Africans wamesema bwana Engineer Hersi Saidi alikosea kumuondosha Mwalimu Gamondi katika siku ambazo anajua ataingia kwenye mechi za kimataifa.
Hii ni series, ni muendelezo wa maandalizi mabovu ya Master Gamondi. Unajua Master Gamondi hii timu ilikuwa ishampalia na ukiangalia hata ukimuundo kiuchezaji ilikuwa ni bado, hata hivyo wamejitahidi sana. Kocha ni mpya na siku 4 5. Licha ya hivyo wachezaji wamechoka. Ukiangalia timu inavyocheza unaona kabisa wachezaji wamechoka. Timu ya Yanga ni aina ya timu ambayo wachezaji wake wanatumika maeneo mengi. Unakutana na timu ya taifa, unakutana kwenye ligi, wengine wanatumika kidimbwi nini?
Sasa wale wavipi wale wanaosema eti nilikuwa nataka nikuulize hilo, na wewe unadhihirisha mashabiki wa wachezaji wa Young Africans wanakutwa maeneo kidimbwi, kitambaa cheupe, elementi
Sasa video zinaonekana. Video zinaonekana wachezaji wamechoka. Na bahati mbaya au nzuri, maeneo muhimu ndio yamechoka zaidi. Mfano nakupa Stephane Aziz Ki. Unajua timu yoyote uhai wake ni namba 10. Ile namba 10 kiukweli inabidi waiboreshe kweli kweli, kwa sababu Yanga anatengeneza nafasi nyingi na mastrika wao pia sio ma clinical finisher. Prince Dube ni yule yule wa miaka yote. Mimi niliamini kutoka Azam kuja Yanga anza kabadilika, lakini amekuwa ni vile anakosa sana nafasi nyingi sana.
vile.
Na ili swala linawakosti Yanga kwenye ligi hadi kimataifa. Ni aina ya timu inatengeneza nafasi lakini matumizi ya nafasi ni hafifu. Leo ameadhibiwa Yanga na timu kubwa.
Maandiko sasa yamekuwa mengi kuhusu Prince Mpumelelo Dube. Wengine wamesema kwamba huu ni ubaya ubwela.
Yaani Dube ataandikwa mara 10,000, Dube ni yule yule.
Huyu Dube wa Azam ndo Dube huyu.
Dube yani huyu sasa ndo kazidi. Bora hata Azam huwa anafunga moja moja, lakini huku udhaifu wa Dube kwenye kushambulia goli ni mdhaifu sana kwenye finisher.
Udhaifu wa Dube uko wapi?
Yaani sio clinical finisher, sio yule mmaliziaji mkatili. Kuna wale mafuadi makatili vibaya mno akipata nafasi on target. Dube leo kupiga hata on target unajua. Sasa kwa namba anaocheza kukosa hata on target kwa kweli ni mshambuliaji ambaye ameflop sana kiwango.
Kifanyike nini sasa?
Khalid Aucho
Kifanyike nini kwa Young Africans?
Maamuzi wanajua wenyewe viongozi na benchi la ufundi, lakini dirisha dogo ni mbali kwa wafanye mabadiliko ya faster ili angalau kuiokoa timu, kwa sababu kama wataendelea kutengeneza hivi nafasi hawatumii. Ukiangalia Florent Ibenge ampata nafasi chache, lakini katika hizo nafasi chache clear amefunga.
Wanasema katika eneo la uzuiaji, eneo la ulinzi, Young Africans wametota. Ibrahim Bacca wa siku hizi sio yule Ibrahim Bacca ambaye alikuwa na mke mmoja. Huyu wa sasa hivi ana wake wawili, ametota.
Ibrahim Bacca ni yule yule jamani, kiongo ni kizuri, anakaba vizuri, amezuia. Ukiangalia Ibenge mfumo wake anaifungaga Yanga, anaijulia, anaipiga counter.
Sasa huyu kocha mpya huyu.
Yanga anafungwa kwa counter, amempiga counter attack. Tabora kwa anamfunga Yanga kwa counter. Umeelewa? Ina maana Yanga anafungwa kwa counter attack, amemwacha amiliki mpira, akifanya kosa kidogo unamwona kabisa Adama Coulibaly anampiga Diarra Tobo nani Adama?
Kwa Khalid Aucho pale. Kwa Khalid Aucho hayupo. Kunaonekana akikosekana yeye shida ni moja kwa moja.
Kila timu ina wachezaji muhimu. Aucho ni mchezaji muhimu miaka mingi toka iko Yanga. Yanga imechoka jamani, tukubaliane.
Yanga imechoka sasa.
Yanga imechoka this time.
Chome, kama wewe unavyosema, msema kweli kwa kocha huyu German Machine, Unaona anafika Krismasi ya huyu mwezi wa 12 kusherehekea.
Simba iko juu.
Tumpe muda, ataelekea, ataisaidia timu kwa sababu hizi ni impact za Gamondi jamani. Huyu kocha bado ni mpya. Umeelewa? Bado ana afu hivi wacha sio hata nizungumze. Siko vizuri.
MCHOME Mapovu, ulitoka wazi na kusema engineer ni kiongozi bora wa mpira. Hivi sasa unasema wachezaji wanakutwa maeneo elementi, wanakutwa kidimbwi. Sasa ubora wake uko wapi ikiwa anashindwa hata kuwazuia wachezaji wake?
Yaani mimi naona kilichopelekea haya yote ni kwa sababu ya Master Gamondi. Unajua makocha wa Argentina, Brazil, mambo ya bata, viwanja sio kosa. Kwa hiyo ndio maana wamechukua maamuzi haraka, wamebadilisha benchi la ufundi, wameleta benchi la ufundi jipya kurekebisha haya makosa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini kadri siku zinavyoenda watu wataonekana element wala kidimbwi watakuwa hawapo.
Lakini Mchome, mashindano haya yanahitaji muda, yanahitaji vitendo zaidi.
Vitendo si ndio hivyo washavifanya, wamebadilisha kocha.
Ndio anaadhibiwa kama hivi na kocha mpya.
Wewe Al Hilal kuna timu ya Tanzania ina uwezo wa kumfunga?
Simba amemfunga.
Kamfunga lini?
Baza nipo hapa mbele yako.
Hata mechi ya kimataifa goli la Ateba umesahau baba.
Simba. Umelisahau baba?
Si moja moja ile.
Baba mahaba amekuzidi na Yanga, ongea kweli.
Lakini Simba amemfunga hapo Ibenge mara kadhaa na Al Hilal yake.
Anachapwa na Simba Sports Club.
Alikuja na AS Vita pia Ibenge akafunga.
Basi ubaya ubwela, Simba timu kubwa.
Kama hapo sawa.
Au
Mchome, sasa Young Africans malengo yao ni kufika robo finali, wakasema hawaitaki nusu finali na finali ndio wanazozitaka. Young Africans ambayo mwenyewe unasema ubaya ubwela umewapitia, wanafika hiyo nusu finali.
Yaani target ya Yanga ni robo finali brother. Nusu finali ni mbali kwa timu za Tanzania, klabu bingwa. Lakini mimi naamini kikubwa hii ni mechi ya kwanza. Yanga kapoteza, ushanielewa? Bado kuna mechi kama 8. Bado ana nafasi ya kujipanga na kocha kuonesha alichonacho, lakini kama wataendelea kucheza kwa kumtegemea Aziz Ki, Aziz Ki tayari ashachoka.
Imefika sasa muda wa kusema Aziz Ki anatakiwa apumzike, aanze hata mwamba wa Lusaka.
Wafanye sabu, Aziz Ki anaingia sabu au mechi zingine anapumzishwa kabisa, kwa sababu unamuona yani hata venye anapiga mishuti ni kamshuti.
Okay, Mchome, kesho Simba.
Mi Baleke ni forward mzuri sana.
Okay, kesho mnacheza na Bravos. Unazungumzia mchezo wa kesho?
Kesho si uchaguzi?
Lakini mnyama anacheza.
Confederation Cup. Simba kwenye hizi level za hatua za awali makundi sio level zetu, tushatoka huko. And this time Simba mwaze robo finali, nusu finali na finali. Ukizingatia shirikisho ni michuano ya vilema. Timu kubwa zilizoingia kule ni Simba na Zamalek. Ndio timu kubwa ambazo ziko kule. Wengine wote vilema. Ni timu za ni mashindano ya timu zilizofeli. Klabu kubwa iliyoingia kule ni Simba na Zamalek.
Namsikiliza kuna
Kwa I believe tutafanya vizuri na ubaya ubwela kesho utaonekana.
Mwalimu ametoka wazi na kusema hii vita wanaopigana ni kubwa, majini, ardhini, angani wataumana. Ubaya ubwela unahusika hapa.
Yaani kwa lenki ya Simba na lenki ya Bravo ni mbingu na ardhi, kwa sababu Bravo ni timu ndogo sana kwenye michuano, ni timu mpya. Simba ana mashabiki, ana uzoefu, anajua kucheza hizi mechi sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kesho Simba anashinda goli za kutosha, uhakika yani.
Mchome, mama akasema kesho siku ya mapumziko.
kwa mara ya kwanza.
Okay, siku ya kesho tunaweza tukakuona katika mechi ya